Tutapanga pesa ya serikali kusaidia kilimo, kwa sababu kilimo inachangia 50% ya GDP ya Kenya. Hakuna vile tunaweza kubadilisha Kenya kama hatujaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo, kwa sababu kilimo inachangia sehemu kubwa. Mimi ninasema tutawapatia mbegu, tutawapatia mbolea, tutapanga vile mtapata soko ya sawasawa, na tuhakikishe ya kwamba tunafukuza mabroka na ili kila mkulima apate bei ya sawasawa kwa mazao yake, na pia tufikishe chakula sokoni kwa bei nafuu, ili tuanze kupunguza gharama ya maisha Kenya, ndio kila mtu aweze kuafford chakula kwa meza yao na watoto wao. Watu wa Karurumo, tunakubaliana? Tunakubaliana. Ndio mimi nimefika hapa kwa unyenyekevu niwaulize watu wa Karurumo na watu wa Embu, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Swali, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sivyo? Ili tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo, na tusaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha. Mnasema tupange uchumi, tupange uchumi kwanza. Hebu nione wala wanasema tupange uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Sawa sawa, tumekubaliana. Na uchumi tukipanga, mnasema tungojee ile tumengojea kwa muda mrefu kutoka juu, ama safari hii tupange na huku, tupange na huku chini? Tuanze na hawa watoto wetu hawa, tuwapange, alafu tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo, wapate pesa ya kuondoka kwa CRB, wafanye biashara. Mnasema tuanze hapa bottom, hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, bottom up. Hebu nione watu wa bottom up, bottom up. Tumekubaliana hiyo ni bottom up. Tuanze na huku chini, sio? Ama namna gani, watu wa Karurumo? Tumekubaliana.